Kwenye CAF nimeangalia maeneo yote. Huyu Moussa Balla Conte, je, alifanya vipi akiwa na CS Sfaxien?
Mm.
Na ukiangalia kwenye upande wa pass katika michezo yake aliyocheza, amecheza michezo 7, wastani wa pasi katika dakika 90 ana wastani wa pasi 33.7 kwa mchezo.
Mm. Ndio. Mm.
Umeona? Na ubora wa pasi ni asilimia 84.7. Ndio maana nasema ni mtu ambaye akikaba anapiga pasi moja anatulia, anaacha watu wengine, si playmaker, yani kwamba anaichezesha
Mm.
Okay.
timu. Yeye ni akishaiba mali anaachia, yes, au pasi moja kwenye njia.
Anawapa wa kuchezesha.
Lakini kwenye eneo lingine ambalo nimeona, kwenye eneo la kutengeneza nafasi yuko mbali sana na goli. Kwa hiyo mara nyingi kutengeneza nafasi hakuwa na nafasi kubwa kutengeneza nafasi nyingi. Ukiangalia hapa katika michezo yote nafasi atengeneza nafasi 3 tu kwa dakika 90 ambao ni wastani wa 0.5 kwa mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nafasi anazocheza ni kiungo mkabaji kwenye kutengeneza nafasi inakuwa anawaachia wale wa juu yake, namba 8, namba 10, 11, 7, wale ndio wanakuwa na namba nzuri, lakini yeye kazi yake ni kuiba mali na kutengeneza.
Mm.
Lakini pia mipira mirefu anaweza akaipiga.
Naam.
Nilikuwa naangalia kuna baadhi ya clip unaona anaweka kwenye space, anaweka mipira ya mwisho. Kuna baadhi ya unani unaweza ukamuona kama na mwili wake ule kama na upogba fulani hivi, jinsi
Yeah.
Mm.
alivyo anavyocheza, anavyotani, kunyumbulika.
Nyumbulika nyumbulika fulani. Mm.
Na katika michuano hii ya CAF Confederation Cup kwa msimu ulioisha, Bwana Bala yeye alikuwa na wastani wa kupiga mipira mirefu miwili kwa mchezo ambayo imekamilika, na wastani wa asilimia 48 kwa mchezo kwa accuracy ile.
Mm.
Kwa unaweza kaona kwa namna gani hivyo. Lakini pia ni mchezaji ambaye hafanyi dribbles zile, kukokota mpira ni mara chache sana.
Mm.
Lakini jinsi anavyofanya, anafanya kwa perfection zaidi. Katika michuano hii ya shirikisho amefanya mara 7 tu na alifanikiwa yote.
Yote.
Ni mchezaji pekee ambaye amedribble 100% ya mikokoto yake kukokota mpira imekamilika. Kwa hiyo eneo hilo haendi mara nyingi, lakini once akienda anakuwa yuko ana perfection zaidi.
Anafanikiwa.
Lakini pia kwenye tackles kwa mchezo, hayo ndio maeneo sasa ya kuangalia hao viungo wakabaji. Anafanya tackles ngapi, pa interception ngapi, huko ndo namba zao ambako zimeangukia. Huko kwingine inakuwa ni bonus tu. Lakini kwa mchezaji huyu Moussa Balla kwenye upande wa tackles anafanya tackles 1.4 kwa mchezo na anafanikiwa kwa asilimia 50. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mara nyingi ananusa hatari kwa wapi. Kuna mchezaji mpaka anafanya tackle maana yake ashachelewa, nje ya nafasi.
Yuko nje ya nafasi.
Kwa hiyo mara nyingi huwa anaenda kufanya coverage kabla ya hatari haijatokea. Lakini kwenye upande wa interception pia anafanya interception 1 kwa mchezo na amefanikiwa interception 6 katika michezo yake yote aliyocheza kwenye CAF. Na eneo la kuondoa hatari, clearance, hiyo pia kwenye eneo la kiungo mkabaji lazima uangalie namba zake kwa upande huo, na yeye katika michuano hii ya shirikisho ameweza kufanya hivyo mara, ameondoa hatari 6, kwa hiyo ni hatari 1 kwa mchezo. Pia ana uwezo vizuri wa kulinda back four yake na kumlinda kipa wake. Lakini blocks, kuzuia mashambulizi, kwa maana kwenda kublock mpira amefanya na ana uwezo mzuri tu wa kufanya hiyo kazi. Na ukiangalia katika michuano hii ya shirikisho amefanya, alikuwa na wastani wa block 2 kwa mchezo. Kwa hiyo kuwini sasa umiliki wa mpira kwenye robo tatu ya mpinzani pia ni takwimu ambayo unaweza ukaiconsider kwamba okay, tumeenda kuwashambulia, wamepoteza, tuna wini vipi mpira kurudi?
Turnover ile
Yes, turnover anazifanya pia. Na ukiangalia katika eneo lake la katikati ana wastani wa 4.2 kwa mashindano yote, lakini 0.2 kwa mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona pia faulo kwa eneo lao kukomiti faulo ni kawaida kabisa. Na katika michuano ile alifanya faulo, nikimbia hapa.
Mm.
Faulo, ana wastani wa faulo 2.4, pia pata kadi za njano 2 tu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukimwangalia anavyocheza uwanjani na namba zake vinaendana. Ni mtu ambaye defensive zaidi na hakai na mali, anaachia mali mapema, anakaa kwenye position yake, lakini pia anaweza kapiga pasi ndefu, akapiga pasi fupi, anaweza kafanya interception na block na kila kitu. Na ukiangalia hizi ndo quality za kiungo mkabaji ambaye anatakiwa.
Kabaji.
Vitu vingine vyote vinakuwa ni mbwembwe. Kwa hiyo ukiangalia kwa nafasi yake na kwa ligi yetu ilivyo, anaweza akacheza vizuri zaidi.
Lakini kwenye michuano ya CAF anaweza akaperform kwa sababu ana uzoefu huo, lakini kumcompare Bala na Aucho ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo Yanga wategemee test nyingine ya kiungo mkabaji.